Popote ninapokuwa wewe.
Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, redio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani unakutana na mimi mwandaaji wa kipindi Sabina Geleja, hapa studio nikiwa na msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika usafiri na Taa ya Miguu kwa takriban dakika 57 zijazo. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambako pia tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho mubashara ya Taa ya Miguu na pia kwa ajili ya kujibu maswali yatokanayo na Biblia papo kwa papo na pia kufundishana namna ya kujisimamia kwa maombi. Usikose kila Jumapili muda kama huo. Na sasa tuombe. Baba mfalme mwenye jina linalotisha katika mataifa, jina lako ni Yahwe, jina lako ni El Shaddai, ni El Adonai, ni El Elioni, ni Jehova Nisi, ni Jehova Makdish. Tuko tayari Bwana, na mimi niko tayari. Unene na sisi kupitia kinywa changu, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, leo tunaingia katika sehemu ya pili ya somo letu linalosema kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Leo ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia kanuni mbili. Kanuni ya kwanza tulisema usimvamie Mungu kwa mahitaji yako, na tukafafanua maana ya kumvamia Mungu. Kanuni ya pili tukasema kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Taa ya Miguu ilifafanua maana ya ujasiri na namna gani ujasiri huo mtu anaweza kuupata. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hivi basi, leo tunapoendelea na sehemu ya pili, tunaangalia kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu tunasema amini kwamba Mungu yupo na atakupa thawabu. Unapokikaribia kiti cha neema, amini kwamba Mungu yupo na atakupa thawabu. Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Shujaa msalaba inuliwe. Unapokiendea kiti cha neema, unapokikaribia kiti cha neema kwamba unataka upewe mahitaji yako, lazima uamini kwamba huyo Mungu yupo. Usiende na mashaka kwamba hivi yupo au la, hivi nitapata au la. Yaani hapo tayari tutakurudisha kwenye ile kanuni ya nini? Ujasiri. Unakosa ujasiri. Lakini pia hapa kwenye hii kanuni ya tatu kwamba lazima uamini kwamba yeye yupo, kama Waebrania hii 11:6 inavyofundisha. Unapokwenda na mashaka mbele za Mungu, ha? Yakobo anasema Usitegemee kupata kitu chochote. Lazima uamini kwamba huyu Mungu yupo na atakupa. Kuna watu wanakikaribia kiti cha neema na wasiwasi, eh? Na wasiwasi. Kuna watu wanakikaribia kiti cha neema na mashaka. Sasa kama unakikaribia kwa mashaka, unategemeaje kupewa hicho ambacho unakitaka? Hebu twende kwenye waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 6. Mstari wa 6 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza Yakobo mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, ila na aombe kwa imani. Unaweza ukaanzia ule mstari wa 5, lakini mimi naanzia wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Hapana, Roho Mtakatifu ananiambia nirudi kwenye mstari wa 5. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Unajua mpendwa msikilizaji, ukiwa kwenye madhabahu lazima umtii mwenye madhabahu. Usiswage mbele tu na kile ulichoamua. Yaani nimeanza hapa kuisoma hii nikapata kigugumizi, Roho Mtakatifu akaniambia hapana, anza mstari wa 5. Kwa lazima nitii. Mstari wa 5 mpaka wa 8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Unaona huo mstari wa 5, Mungu anawapa nani? Wote. Kwa namna gani? Kwa ukarimu. Ndio maana lazima uamini kwamba yeye yupo. Haya, mstari wa 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Ndio maana taa ya miguu inasema kanuni ya 3, lazima uamini kwamba Mungu yupo na kwamba atakupa. Na tunamwona Yakobo akisema, akiungana na ile Waebrania 11:6, anasema uombe kwa imani, usiwe na shaka. Maana unapokuwa na shaka, wewe ni sawasawa na wimbi la bahari. Saizi liko kule, dakika mbili zijazo limepeperuka, limeenda kwingine. Sasa Yakobo anatusaidia, anasema unapokuwa na mashaka mbele za Mungu, usidhani kwamba utapokea kitu chochote. Usidhani kwamba utapokea. Kwa ndio maana somo linasema kanuni ya 3, lazima uamini kwamba yeye yupo na kwamba atakupa. Na unapokwenda mbele za huyu Mungu, mbele ya hiki kiti cha neema, lazima uende kwa imani. Uende kwa imani. Ndicho Yakobo anasisitiza. Anasema pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililopeperushwa. Mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani unapokwenda mbele ya kiti cha neema na mashaka na wasiwasi, neno liko wazi tu, usidhani kwamba utapokea. Unapoenda huku ukisuasua kwamba hivi kweli ukishaanza hivi kweli hiki nitapata, tayari wewe ni wimbi la bahari, na usidhani kwamba utapokea. Usidhani kwamba utapokea. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo lazima uende kwa imani, ukiamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Utakumbuka ushuhuda wangu Nilipokuwa natakiwa kupata pasi za kusafiria za watoto ili twende nje ya nchi, mimi mwenyewe ninayo, lakini watoto walikuwa hawana. Nilikuwa nahitaji pasi za kusafiria kwa watoto wangapi? Watano. Unakumbuka huo ushuhuda kwamba ilipofika zamu yangu mbele ya afisa anayetoa pasi za kusafiria pale idara ya uhamiaji, akaniambia haiwezekani, sheria ya kimataifa ya uhamiaji inakataa watoto kupewa pasi za kusafiria kwa jina la mama yao. Inatakiwa baba yao ndio aweke saini hizi fomu kuwaombea pasi za kusafiria. Nilishakwambia kwamba hapa tunazungumzia nyakati za miaka ya 90 huko, ilikuwa mwaka 1997. Teknolojia ilikuwa haijakuwa kama sasa, kwamba unaweza ukatuma ukascan zile fomu ukatuma kwa email huko aliko akazisaini ikarudi ukapeleka. Na isitoshe nilikuwa na muda wa chini ya masaa 36 ya kuondoka nchini na wale watoto. Muda ulikuwa hautoshi, lakini pia teknolojia ilikuwa kinyume na mimi, kwa sababu baba yao alikuwa Marekani wakati huo. Sasa mwaka 1997, wengine mnaonisikiliza hapo mlikuwa darasa la kwanza, wengine mlikuwa na miaka miwili. Hii teknolojia sasa ilikuwa haipo. Mnaskani, mnapeleka na nini, mambo yanaenda haraka. Haikuwepo hiyo. Ina maana ilikuwa ilitakiwa nimuone yeye kama yeye asaini zile fomu, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Mimi nikamwambia yule afisa wa uhamiaji, nipe basi niende kwa baba yao, nipe hizo fomu. Akanipa. Nikatoka nje. Jengo la uhamiaji la zamani, idara kuu ya uhamiaji pale Dar es Salaam, lilikuwa upande huu ambako ilikuwepo Wizara ya Mambo ya Ndani, mtaa wa Ohio. Nikatoka nje. Sasa pale nje kuna nguzo inayoshikilia jengo lile na ngazi ambazo watu wanapanda na kushuka kuweza kuingia kule ndani. Nikasimama pale, nikamwambia Roho Mtakatifu, nahitaji saini ya baba yao hawa. Safari ni kesho kutwa, tunaondoka kwenda Afrika ya Kusini, safari ni kesho kutwa. Hizi fomu lazima zisainiwe na baba yao waweze kupewa pasi za kusafiria. Naomba unihuishe andiko lililoko huku ndani. Neno gani niliwahi kuliweka huku ndani ya moyo la kunisaidia hapa? Roho Mtakatifu akaniambia Isaya 54 mstari wa 5. Isaya 54 mstari wa 5 inasemaje? Inasema muumba wako ndiye mume wako. Nikaishia hapo hapo, nikasema asante Roho Mtakatifu. Nikaziinua zile fomu juu, huku nikiwa mkono mmoja nimeshikilia ile nguzo, nikijua siri iliyoko kwenye nguzo. Mkono mmoja nimeshikilia nguzo, mkono mmoja nimeshikilia fomu, nimeziinua juu. Utakumbuka kwamba Biblia inatuambia katika kitabu cha Waamuzi, Samson katika siku ya mwisho ya uhai wake aliua Wafilisti wengi kuliko aliowaua maisha yake yote, kwa kushikilia nguzo zilizokuwa zikishikilia lile jengo. Haleluya! Unajua kila jengo linakuwa na nguzo. Kazi ya zile nguzo ni kwamba inakuwa ni mihimili ya jengo. Samson alishika zile nguzo zilizoshikilia jengo, alipofanya kama anazisukuma tu hivi, jengo lote likaanguka, na ndipo wale Wafilisti wote waliokusanyika kwenye sherehe wakafa, wakawa ni wengi kuliko aliowaua siku za nyuma. Unajua Samson aliua Wafilisti kwa kutumia mataya ya punda, mara akafungia mbweha mienge inawaka, anapita mashambani. Alikuwa ndio huyo Samson. Nikaikumbuka siri ya nguzo, kwa nikashika nguzo ya jengo la uhamiaji. Haleluya, shujaa msalaba inuliwe. Nikainua zile fomu kwa mkono mwingine, nikaziinua juu, nikasema, Baba Jehova, umesema katika Isaya 54 mstari wa 5, muumba wako ndiye mume wako. Kwa hiyo wewe Mungu ndiye mume wangu. Na kama wewe ndio mume wangu, maana yake wewe ndio baba wa hawa watoto. Yaani hapo hakuna mjadala. Hawa watoto wewe ndio baba yao.
Na kwa kuwa wewe ndio baba yao, naomba uweke saini kwenye hizi fomu, kila moja umwekee saini kwamba unatoa kibali kwa idara ya uhamiaji Tanzania itoe pasi ya kusafiria kwa kila mtoto katika hawa watano wote. Nikatulia visekundi vya kutosha, nikasema amina baba, asante kwa kusaini hizi fomu. Nikazishusha. Nataka nikuambie kwamba sio kwamba nilikuwa nimejifungia chumbani nafanya hayo, ni kwenye lango la kuingilia kwenye ofisi za uhamiaji. Kwa wewe ambaye umewahi kufika au umewahi kupeleka hitaji la kupewa pasi za kusafiria au umewahi kuwa na swala fulani la uhamiaji, unajua panavyokuwa na pilika. Ni ofisi, yani katika ofisi Tanzania hii ambayo inakuwa na pilika ya watu wengi ni ofisi za uhamiaji. Ulikuwa ni mchana wa saa 7. Kwa hiyo ni tunasema peak hour, watu ni wengi mno wanaoingia na kutoka. Wananiona mimi nimeshika nguzo kwa mkono mmoja, mkono mwingine nimeshikilia fomu nimeziinua juu. Shujaa msalaba ainuliwe. Wengine labda nilipoanza kuelezea huu ushuhuda mlifikiri kwamba nilikuwa mahali fulani pasiri. Ni nje kwenye mlango wa kuingilia kwenye ofisi za uhamiaji. Watu wanaingia na kutoka, wananiangalia, wanaofyonya wanafyonya, wanaotikisa kichwa wanatikisa, wanaosema huyu ni kichaa tujawahi kuona wanaongea. Mimi yale hayakuwa mapya. Biblia inaniambia kwenye Mathayo sura ile ya 27 kwamba master wangu wakati ananing'inia juu ya msalaba watu walipita wakatikisa vichwa. Nika sasa kama walimtikisia vichwa master, mimi kwa nini wasinitikisie? Nyie tikiseni vichwa. Mimi hapa niko kazini na babangu. Haleluya. Si unajua nishakwambia mara nyingi mimi ndio mziwando wa Jehova. Mziwando wa Jehova. Niko mbele ya babangu na nataka haki yangu nipewe pale. Nilishakwambia mara nyingi, unapokwenda mbele za Mungu una hitaji lako, kumwendea Mungu kwa imani. Kumbuka hapa tunazungumza kanuni ya kuamini kwamba Mungu yupo na kumwendea kwa imani pasipo mashaka. Maana ukiwa na shaka wewe unakuwa sawasawa na wimbi la bahari, na ukishakuwa kama wimbi la bahari, maana yake hutapokea kitu chochote kwa Bwana. Taa ya miguu imewahi kukuambia mara nyingi, unapokwenda mbele za Mungu kwa imani kuchukua hitaji lako, usidiriki kwenda na akili timamu ya kibinadamu. Yaani lazima uondoe fuse, aina fulani ya fuse kwenye akili ya kibinadamu, ndipo ukikaribia kiti cha neema uweze kupata hitaji lako. Pale mimi niliondoa fuse. Kwa sababu ukiwa na akili timamu ya kibinadamu huwezi kudiriki kufanya kitu ambacho nilifanya. Yaani watu wanapita wanakuona, ni wengi, eti umeshikilia nguzo kwa mkono mmoja, nguzo ya jengo, mkono mwingine umeinua fomu juu, unasema baba, wewe ndiye mume wangu, naomba usaini hizi fomu. Hivi unafikiri kuna ambaye alinielewa? Halo? Hapo ndo huwa nasema ndio unapopishana na gari la mshahara. Ndo hapo watu wanapishana na magari ya mshahara. Gari la mshahara limeanza safari toka Dar es Salaam linakuja Morogoro kugawa mishahara. Wewe umepanda gari unatoka Morogoro unakwenda Dar es Salaam, umepishana nalo Chalinze. Hapo umepishana na gari la mshahara. Unapokwenda mbele za Mungu ukasema unaenda na akili timamu ya kibinadamu, huwezi kupokea. Mungu haendi kwa akili za kibinadamu. Mungu haendi kwa akili za kibinadamu. Mungu anafanya kazi kwa uungu, na kanuni kubwa ya uungu ni imani. Anafanya kwa imani. Huu ulimwengu unaouona aliuumba kwa imani. Yaani aliamini akisema iwe nuru itakuwa nuru. Ilikuwa ni swala la imani. Aliposema na iwe mianga miwili, mmoja utawale mchana, mmoja utawale usiku, hakuna ghala ambako kulikuwa na mianga imekaa inangoja kuitwa. Ilikuwa ni tendo la imani. Halo? Shujaa msalaba inuliwe. Imani. Lazima uamini kwamba yupo na atakupa, lakini kumwamini Mungu. Kwa Enda mbele za Mungu kwa imani ya uungu. Huwezi ukaenda na akili ya kibinadamu 100% ukategemea kumwamini Mungu. Nitumie tu tena hilo neno kwamba unahitaji kuondoa baadhi ya fuse za akili za kibinadamu ili uache uungu utawale. Kwa mimi pale nilikuwa natawaliwa na uungu, na uungu ni nini? Imani. Nikasema hapa hakuna swala kuona aibu. Yaani ndio hapo unapopishana na gari la mshahara, unaona hivyo watu watanionaje? Watakuona kwa macho, alafu wataendelea na shughuli zao. Mbona mimi waliniona kwa macho wakaendelea na shughuli zao? Wakaamini mimi ni mwenda wazimu, wakaamini mimi ni kichaa, lakini baba yangu wa mbinguni anajua mziwanda wake sio kichaa. Yuko kwenye kuifanyia, yani ndo anaweka gia ya imani. Gia ya imani huwezi ukaiweka kwa akili za kibinadamu zikiwa 100%. Hutapata kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni nje kwenye lango kuu la kuingilia ofisi za uhamiaji, ni saa 7 mchana, watu wanaingia na kutoka, kila mtu alikuwa anaongea lake, lakini mimi najua niko mbele ya nini? Ya kiti cha neema, niweze kupewa hitaji langu. Niko kwenye kanuni hapo ya tatu ya kuamini huyu nayeongea naye yupo na atanipa. Nikashusha fomu, nikasema asante. Na ujue nilikuwa sifanyi kimya kimya, kila kitu nasema kwa sauti, anayepita asikii. Lazima uondoe fuse. Wengi wanashindwa kuondoa fuse, wanalinda heshima zao. Wanalinda heshima zao, sijui sasa mimi hivi kweli, afu na yule ananijua. Akinipigia simu baadaye kuniuliza hivi wewe haijalishi. Mimi pale napokea hitaji langu. Huyo mtu unayemwogopa wewe kwamba atakuonaje, hawezi kukusaidia sasa. Unapomwonea Mungu aibu, hupati msaada kwake. Sasa kwa nini using'ang'ane na Mungu wako ili upate hitaji lako? Kwa sababu wakukupa ni yule Mungu, hamna mwanadamu atakupa. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Nikashusha fomu, nikashukuru kwa sauti. Watu wanapita, Baba asante, ninakushukuru maana wewe ukiwa mume wangu, baba hawa watoto, najua umeweka saini kwenye hizi fomu. Nikarudi ndani, nikajiunga tena foleni. Nilipojiunga foleni tena, zamu yangu imefika, na naingia kwa yule mtu kwenye mbele yake, kwenye meza yake. Akasema, ha? Mara hii? Nikamwambia eh. Kumbe baba yao hafanyi kazi mbali. Nikamwambia hafanyi kazi mbali. Kwani Biblia inasemaje kwenye Yeremia? Mimi ni Mungu niliye karibu. Haleluya. Mimi ni Mungu niliye karibu. Nikamwambia yule mtu, hafanyi kazi mbali. Alafu akaanza kujijibu mwenyewe akasema, yuko hapa Sheraton. Unajua kuna ile hoteli zamani wakati huo ilikuwa inaitwa Sheraton. Sasa hivi inaitwa Serena. Si unajua ujanja wa wawekezaji wale wa zamani ambao namshukuru Magufuli ameshawashtukia. Yaani kampuni ni ile ile inaendelea tu kubadilisha majina ili ionekane kwamba ni mtu mwingine, kwa hiyo yule anakwepa kodi. Aki tumeshawanasa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kumbe yuko Sheraton. Nikamwambia naam, yuko Sheraton. Haya, leta hizo fomu. Akachukua. Nikampa. Akaangalia fomu ya kwanza akagonga muhuri. Ya pili akagonga muhuri. Ya tatu akagonga muhuri. Ya nne akagonga muhuri na ya tano akagonga muhuri. Akapiga simu masijala. Leteni faili sio namba ngapi ngapi. Faili likaletwa. Akasema mama subiri hapo nje, utasubiri kwa dakika 45. Wakati pasi za watoto zinaandaliwa. Nikatoka nje. Hakika baada ya dakika 45 akatokea mtu ameshika kitabu likubwa tunaita counter books. Akasema pale kwenye foleni anatusemesha tuliokaa pale kwenye benchi. Sabina Gaeja ni nani? Nikamwambia ni mimi. Akasema weka hapa saini pasi za watoto wako tayari. Nikasaini, nikachukua pasi nikaondoka. Kesho yake tukaruka tukaenda Afrika ya Kusini. Haleluya. Sasa mtu ni yule yule aliyeniambia haiwezekani kutoa pasi za watoto kwa jina la mama. Kanuni za uhamiaji za kimataifa zinakataza. Nenda kwanza upate saini ya baba yao. Kwa hiyo unachojifunza ni nini? Yule afisa aliona saini, si ndio? Kwa sababu bila saini hawezi kutoa pasi za kusafiria. Ina maana aliona saini, mtu amesaini pale.
Na hiyo saini ni ile ile iliyo saini fomu ya kwanza, ya pili, ya tatu, fomu zote tano aliona zimesainiwa na mtu mmoja. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe unapishana na gari la mshahara kwa sababu moja, huendi kwa imani mbele za Mungu. Mbele ya kiti cha neema huendi kwa imani, unaenda kwa mashaka, na matokeo yake unapoenda kwa mashaka unakuwa kama wimbi linalopeperushwa huku na huku, huwezi kupokea kitu. Lakini pia huamini kwamba huyo unayemwendea yupo, huamini kwamba yupo. Lakini pia tatizo lako wapi unapishana na gari la mshahara? Taa miguu inasema unaenda na, yani unataka uingie mbele ya kiti cha neema ukiwa na hitaji nyeti kama hilo, ukiwa na akili timamu ya kibinadamu 100%. Haiwezekani. Kumbuka Mungu ni roho. Mungu ni roho na wewe ni roho. Lazima uende kwa silaha za rohoni, lazima uende kwa mikakati ya wapi? Ya rohoni. Hapo ndo watu hawako tayari, wanalinda heshima zao, kavaa suti. Na mimi siku nilitinga suti. Kumbuka wakati huo ndo nilikuwa nafanya kazi Ikulu. Sasa unaweza ukafikiria afisa wa Ikulu amekwenda idara ya uhamiaji. Vijana wanasema nilivaa nikatisha. Nilivaa nikatisha afisa wa Ikulu. Lakini pamoja na suti nilisema Mungu ndio vazi langu hapa. Hapa sitaki kupishana na gari la mshahara. Hapa lazima nitoke na pasi za watoto, kesho tunasafiri. Haleluya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikakubali kuondoa fuse za kutosha tu ili niwe mbele ya kiti cha neema niweze kupata hitaji langu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tuko katika kanuni ya tatu. Amini kwamba yupo unayemwendea na atakupa, lakini pia umwendee kwa imani. Ukienda kwa mashaka, wewe ni wimbi la bahari, hutapokea chochote. Unakuwa na mashaka, huwezi ukapokea kitu chochote. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kanuni ya nne. Kanuni ya nne tunaikuta katika Timoteo, waraka wa kwanza wa Timoteo, waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Mstari wa 3. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Anasemaje Timoteo? Na Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timoteo. Tumesoma sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kabla ya mambo yote, amina, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Shujaa msalaba inuliwe. Kabla ya mambo yote, kabla hujaomba kupandishwa cheo kazini kwako, maana si umezoea kumvamia Mungu. Ukiwaza maombi wewe unaingia mbele za Mungu, umeenda mbele ya kiti cha neema, Baba niangalie mimi ninavyoonewa huko kazini. Mimi ndio nilianza kazi, akaja fulani miaka miwili baada ya mimi, yeye tayari kesha pandishwa cheo. Kabla hujaomba kupandishwa cheo, Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, akiwemo mwajiri wako. Wewe umewahi kumwombea mwajiri wako au unaenda tu kudai kupandishwa cheo? Sasa kwa kuwa huwa huna tabia ya kumwombea mwajiri wako, huweki kipaumbele kwamba wote wenye mamlaka natakiwa kuwaombea kwanza kabla sijaomba kupandishwa cheo. Matokeo yake anakusahau kwenye kupandishwa cheo. Si humwombei? Ndio wanakuja wengine unaowaita wa mataifa, unaowaita wenye dhambi, wanapandishwa cheo wanakuacha. Kwa sababu wewe umekiuka kanuni ya kukiendea kiti cha neema. Unapoenda mbele ya kiti cha neema umeambiwa kwanza, kabla ya mambo yote, kabla hujaomba kupandishwa cheo, kabla hujaomba mchumba, Kabla hujaomba mchumba, kabla hujaomba mavuno ya kutosha shambani, kabla hujaomba uponyaji kwa mifugo yako, kabla hujaomba ada ya watoto wako, kabla hujaomba kwa ajili ya familia yako, yani kabla ya mambo yote, andika kwa herufi kubwa bold, hiyo maneno kabla ya mambo yote. Neno linasema dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme. Wafalme hapa ni watawala, kina Magufuli, akina Uhuru Kenyatta, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Na anasema hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Haleluya. Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Wewe ni lini umewahi kuanza maombi mbele ya kiti cha neema ukaanza kwa dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote? Ni lini? Ni lini umewahi kwenda mbele ya kiti cha neema ukafanya dua na maombi kwa ajili ya watu wote walioko juu ya uso wa dunia? Ni lini? Okay, labda dunia ni kubwa. Ni lini umewahi kwenda mbele ya kiti cha neema kabla hujaanza kubwabwaja mahitaji yako ukaanza kufanya dua na sala na maombezi kwa ajili ya watu wa nchi yako, watu wa taifa lako, ukaanza kuomba kwanza kwa ajili ya hao kabla hujabwabwaja mahitaji yako, kabla hujamvamia Mungu na mahitaji yako? Ni lini umewahi kuwaombea watu wote? Iwe ni katika dunia nzima, iwe ni katika taifa. Ni lini? Haya, labda taifa nalo ni kubwa, nchi ni kubwa. Ni lini umewahi kwenda mbele za Mungu ukaombea watu wa mtaani kwako, watu wa tarafa yako, kata yako, watu wa wilaya yako, watu wa mkoa wako? Ni lini ukawatanguliza hao kwanza, ukawaombea hao kwanza kabla hujabwabwaja mahitaji yako? Ni lini? Taa ya miguu inakuuliza. Ni lini umeenda mbele za Mungu kwanza? Maanake Biblia inasema kabla ya mambo yote. Ni lini umeenda mbele ya kiti cha neema alafu kabla ya mambo yote ukaomba kwa ajili ya wakuu wa nchi duniani kote? Haya, utasema wakuu wa nchi duniani kote hawakuhusu. Lini umeanza maombi mbele ya kiti cha neema kabla ya mambo yote ukamwombea Rais Magufuli? Ni lini? Taa ya miguu inakuuliza. Ni lini umeenda mbele ya kiti cha neema kupokea, unataka upokee mahitaji yako, lakini kabla ya mambo yote ukaanza kuwaombea wote wenye mamlaka, ukaanza kuliombea jeshi la polisi, ukaanza kuliombea jeshi la wananchi Tanzania. Hapa sasa kama nazungumza na Watanzania, haleluya, lakini jiweke katika nchi yako mwenyewe na taifa lako mwenyewe, kwa sababu hii taa ya miguu sasa inasikika duniani kote kwa njia ya mtandao. Haleluya. Ni lini umewahi kwenda mbele ya kiti cha neema unasema sasa naingia kwenye chumba changu cha maombi, nataka kukikaribia kiti cha neema ili Mungu anipe mahitaji yangu? Maana somo linasema kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji yetu. Hasa taa ya miguu inauliza, ni lini umeenda mbele ya kiti cha neema unasema sasa Nakikaribia kiti cha neema, nataka kupokea mahitaji yangu. Ni lini kabla ya mambo yote, kabla hujawasilisha shopping list mbele za kiti cha neema, ni lini umewahi kuwaombea wenye mamlaka katika nchi hii? Lini umewahi kumwombea Rais Magufuli? Kabla ya mambo yote. Lini umewahi kuliombea baraza la mawaziri? Kabla ya mambo yote. Lini umewahi kuliombea bunge au baraza la wawakilishi? Kabla ya mambo yote. Lini umewahi kuombea madaktari mahospitalini? Kabla ya mambo yote. Lini umewahi kuombea wauguzi? Kabla ya mambo yote. Lini umewahi kuombea jeshi la polisi? Lini umewahi kuombea idara ya mahakama? Lini umewahi kuombea jeshi la magereza? Lini umewahi kuombea sungusungu? Lini umewahi kuwaombea askari wa jiji, askari wa manispaa, askari wa wanyamapori? Lini umewahi kuwaombea walimu wa ngazi zote kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu, wenye mamlaka hao? Lini? Kabla ya mambo yote, lini umewahi kuwatanguliza hao? Lini? Biblia inasema kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya hao watu. Kabla ya mambo yote. Ndio taa ya miguu inakuuliza wewe, ni lini kabla ya mambo yote umeomba kwa ajili ya watu wenye mamlaka? Kazi yako ni kulaumu. Wewe kazi yako ni kulaumu. Polisi kazi yao rushwa tu. Lini umewahi kuombea? Lini umeliombea jeshi la polisi? Wenye magari sasa ndio usiseme. Yaani bwana, yani barabarani sasa kuna kwa kero. Yaani askari wa usalama barabarani mara wamekumulika tochi, mara sio nini, mara wanakudai hiki. Lini umewahi kuwaombea? Huwaombei, lakini uko mstari wa mbele kuwalaumu. Hey, hii serikali bwana, yani inatuonea sana, sijui nini, vyuma vimekaza. Vyuma umekaza wewe ambaye hutaki kuomba. Wewe ndo unakaza vyuma. Magufuli hajakaza vyuma, mimi nakataa. Na ni marufuku msemo huo. Ni marufuku kusema Magufuli amekaza vyuma. Uliyekaza vyuma ni wewe ambaye ukiingia kwenye kiti cha rehema, mbele ya kiti cha rehema, badala ya kabla ya mambo yote kumwombea Magufuli, unaanza kubwabwaja mahitaji yako. Biblia inasema kabla ya mambo yote dua, sala, maombezi yafanyike kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Taa miguu itaendelea tu kukuuliza msikilizaji, ni lini ambapo kabla ya mambo yote umefanya haya? Umepeleka dua na maombezi kwa ajili ya wenye mamlaka, kwa ajili ya wafalme. Na Biblia imefafanua wazi kwa nini imetupasa kabla ya mambo yote kufanya dua na maombezi na sala kwa ajili ya hao watu. Anasema kwenye mstari wa pili B, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Unapoona we unaanza tu kulaumu, hakuna ustahivu sio kwenye serikali, hakuna ustahivu kwenye chombo cha mahakama, oh, hakuna ustahivu, majeshi sio yamefanya nini, mara sio jeshi limepiga wananchi kwa mikanda na nini. Wewe kabla ya mambo yote unatakiwa kuliombea jeshi kabla hujalaumu. Wote wenye mamlaka. Mara tunasikia walimu sio wanafanya nini shuleni, kazi yetu ni kulalamika tu na kulaumu. Walimu wa siku hizi hawana maadili. Ni lini kabla ya mambo yote umekaa ukawaombea walimu? Hawa ni watu wenye mamlaka. Biblia inasema kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utauwa, ya amani, ya utulivu katika ustahivu wote. Unapoona jamii inakosa kuishi kwa utulivu, jamii inakosa kuishi kwa amani, jamii inakosa kuishi katika utauwa na ustahivu, ujue ni kwamba kuna pengo la maombi. Watu wanatanguliza maombi yao, watu wanamvamia Mungu baada ya kufuata hii kanuni kwamba kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi lazima yafanyike kwa ajili ya watu wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya amani, ya utulivu katika utauwa na ustahivu. Shujaa msalaba inuliwe. Hiyo ni kanuni ya nne. Tunapokikaribia kiti cha neema Ili tupokee mahitaji yetu, hatupasi kuanza na mahitaji yetu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza a unasema kabla ya mambo yote. Haijalishi hilo hitaji lako ni la moto kiasi gani, kabla ya mambo yote lazima ufanye sala na maombi na dua kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Kumbuka, kunung'unika na kulaumu ni dhambi. Kwa hiyo usidhani uko katika nafasi nzuri unapokaa unalaumu serikali ambayo huiombei, unamlaumu rais ambaye humwombei, unalaumu wabunge ambao huwaombei, unalaumu walimu ambao huwaombei, unalaumu polisi ambao huwaombei, mamlaka yote ambayo unailaumu, Sijui mahakama unailaumu. Umewahi kuomba? Umewahi kuhudhurisha mhimili wa mahakama mbele za Mungu? Ukasema, Mungu, ninauleta mhimili wa mahakama mbele zako, ninalileta jeshi la polisi mbele zako, Mungu litazame kwa upya. Ukanena na Mungu kwa habari ya hivi vyombo vya mamlaka. Umewahi? Taa miguu inakuuliza. Somo linasema kanuni za kukikaribia kiti cha neema na kupokea mahitaji. Hiyo ni kanuni ya 4. Kanuni ya 4, kabla ya mambo yote fanya dua, sala na maombezi na shukurani kwa ajili ya wenye mamlaka pamoja na wengine wafalme. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kanuni ya 5. Kanuni ya 5 tunasema zingatia kwamba Mungu hulitazama neno lake ili apate kulitimiza. Hii tunaikuta katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 11 na wa 12. Yeremia sura ya 1 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inatuambia Mungu alimuuliza Yeremia, Yeremia, waona nini? Yeremia akajibu, ninaona ufito wa mlozi. Ndipo Mungu anamjibu tena Yeremia, anamwambia umeona vema, umeona vema, kwa maana mimi ni Mungu ninayelitazama neno langu nipate kulitimiza. Haleluya. Mungu huwa anatazama neno lake. Maana yake ni nini? Unapokwenda mbele ya kiti cha neema, unapokikaribia kiti cha neema ukitarajia kupokea mahitaji yako, swali ni je, Mungu amesema nini kwa habari ya hilo hitaji lako? Katika neno la Mungu, katika maandiko matakatifu, Biblia imenenaje kuhusu hilo hitaji lako? Kwa sababu yeye Mungu haangalii wingi wa machozi unayolia, haangalii hicho. Hiyo inakuwa ni sehemu tu, lakini msingi ni neno. Analitazama neno hilo, ndilo analolitimiza katika hitaji lako lolote. Neno la Mungu limesemaje? Mungu atalitazama hilo neno apate kulitimiza. Ni kwa nini Mungu analitazama neno apate kulitimiza? Neno ni Mungu na Mungu ni neno, kwa hawezi kujipinga. Neno lolote alilolitamka lipo ili litimie. Kwa hiyo unapokuwa mbele ya kiti cha neema ukiwasilisha mahitaji yako ili upate kupewa hayo mahitaji, Mungu anatafuta kukusikia ukilisema neno alilolinena kwa habari hiyo. Neno alilolinena kwa habari hiyo, neno alilolinena kwa habari ya hilo hitaji. Amesemaje? Maana yeye mwenyewe ni neno, kwa hawezi kukinzana, yani yeye mwenyewe na yeye mwenyewe waanze kupingana. Neno ni yeye na yeye ni neno. Kwa hiyo anatafuta kuliona neno limesemaje. Yeye atatimiza hilo neno ambalo lipo katika, ambalo linahusu hilo hitaji lako, kwamba katika hilo hitaji lako yeye Mungu amesema nini.
Ndipo anasema, anamwambia Yeremia, mimi ni Mungu ninayelitazama neno langu nipate kulitimiza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Lakini pia analitazama neno apate kulitimiza, ili itimie ile Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Tumesema kanuni ya 5, zingatia kwamba Mungu ulitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo unapowasilisha hoja yako, hitaji lako mbele ya kiti cha rehema, lazima umkumbushe Mungu neno alilolisema kuhusiana na hilo hitaji. Amesema nini? Yeye atatazama ile neno alitimize, kwa sababu si amelituma, lazima lifanikiwe. Kwa atahakikisha linafanikiwa, lakini lazima ufanye nini? Umkumbushe. Haleluya! Mfalme mkuu asifiwe. Na utajua kwamba kila unapokaa kuomba, kwa mujibu wa maandiko mahali fulani kwenye Zaburi sipakumbuki, lakini kila unapokaa kuomba kuna malaika ambaye yuko kando yako anakusikiliza unachoomba. Anakuwepo malaika anayekusikiliza unachoomba. Na katika kuomba kwako, malaika yule kazi yake ni moja tu, ni kusikiliza neno lipi unamkumbusha Mungu. Neno lipi unamkumbusha Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Ni Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Biblia inasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Zaburi 103 mstari wa 20. Unapokuwa kwenye maombi, kuna malaika anasikiliza maombi. Anachotaka kupata kutoka kwako ni neno unalolitamka katika hiyo hali, kwamba Mungu umesema hivi. Kwa hali hii nilionayo iliyonileta mbele ya kiti cha neema, umesema hivi katika Biblia, umesema hivi katika neno lako. Malaika yule akishalisikia lile, analichukua lile neno, anakwenda mbele za Mungu, analitenda neno. Ndio maana hapa inasema mlio hodari mtendao neno lake. Hawa malaika ni hodari sana. Ukishanukuu andiko katika maombi, ni haraka sana wamelichukua lile andiko, wamefika mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka hili neno umesema, mtumishi wako anaomba pale. Hili neno umesema. Ni malaika kazi yao. Yaani hao sio akina Gabrieli wanaopeleka habari. Hawa ni malaika wanasikiliza watu wanakoomba, wanasikiliza sauti ya neno katika maombi yako. Lile neno wanalibeba, wanapeleka mbele za Mungu na kumwambia Mungu, umesema hivi, yuko mtu hapa anaomba. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo Mungu hulitazama neno lake. Kanuni ya kukiendea kiti cha neema upate mahitaji, zingatia kanuni ya 5, kwamba Mungu hataangalia tu machozi. Tunaona kwa Hezekia, Isaya 38, Mungu aliangalia vyote, machozi na hoja aliyoitoa Hezekia. Sasa tunaona hapa kwamba Mungu hulitazama neno. Sasa usiende mbele ya kiti cha neema unapeleka mahitaji yako alafu Hutaji neno lolote la kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, katika neno lako umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi. Utakosa jambo la maana sana, kwa sababu yeye haangalii maneno pwagu tunaita, anaangalia neno lake, ametamka nini katika hiyo hali. Shujaa msalaba ainuliwe. Wakati fulani, miaka ya nyuma, wakati binti yangu wa pili kutoka mwisho alikuwa anafanya mitihani ya kidato cha 4. Ni miaka mingi kidogo, maana huyu binti sasa ni mwanasheria, na tumeshamwamini Mungu kwamba mwezi Novemba mwaka huu 2020 ataapishwa kuwa wakili baada ya kumaliza masomo yake vizuri kwenye shule ya sheria ya Tanzania, Law School of Tanzania. Wakati akiwa kidato cha 4 anafanya mitihani ya kidato cha 4. Siku hiyo nikajisikia tu muda fulani wa jioni kwenye saa 10, nikasema saa hizi wameshamaliza mitihani, ngoja nimpigie simu nimcheke anaendeleaje na mitihani. Nikampigia simu. Nikamwambia unaendeleaje na mitihani? Akaanza kulia. Nikamwambia unalia nini? Akasema mama, mimi nimekwisha. Nikamwambia hilo neno ni la ibilisi, limetoka chini ya miguu. Hilo ni neno la kuzimu. Yesu hakusema nimekwisha. Hiyo N ni ya kuzimu. Yesu alisema imekwisha, sio nimekwisha. Nafuta hiyo nimekwisha. Halo? Yesu alisema tuwe werevu. Yaani shetani tuweza kakuwekea neno ukaliona kama liko sahihi, kumbe ndio hapo hapo anataka kubamize na hilo neno lako alilokupandikizia. Lakini Roho Mtakatifu akanisaidia, nikamkemea binti, nikamwambia Yesu hajasema nimekwisha, alisema imekwisha. Haya, eleza shida yako. Akasema mama, nimefanya mpaka sasa nimebakiza mitihani 4. Kesho nina mtihani wa vitendo, practical biology. Lakini hapa nilipo naongea na wewe, macho yamevimba, yamevimba kabisa, sioni. Yanawasha vibaya, yanawasha sana. Sasa wenzangu hapa shuleni kila mtu anakuwa daktari. Mwingine ananiambia nawa maji ya chumvi, mwingine ananiambia nawa sijui nani weka majani ya chai kwenye maji ya moto unawe yale maji. Yani kila aina ya matibabu mama naambiwa, mpaka nimechanganyikiwa. Ila sioni na macho yanawasha. Sasa hakuna namna nitafanya mtihani tena. Nikamwambia kata simu, hayo maneno si kweli, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kata simu. Akakata. Alipokata nikaenda mbele ya kiti cha neema. Nikaanza na shukrani, nikamshukuru Mungu, asante Mungu kwa ajili ya ile shule, asante Mungu kwa ajili ya walimu, asante, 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 endelea kuwasimamia katika mitihani. Sasa Bwana, binti yangu anauma macho, kwa maana kwamba hawezi kusoma, hawezi kuandika mtihani. Lakini Mungu umesema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15, umesema utakuwa unaondoa ugonjwa kutoka kwetu na kuwapelekea wanaotuchukia. Ninapenda tafsiri ya Kiingereza, haitumii neno kuondoa ugonjwa. Tafsiri ya Kiingereza inatumia neno transfer, yani kuhamisha. Hivyo unajua transfer, ukipewa transfer ni mpaka unalipwa na marupurupu. Nikamwambia Mungu umesema you shall transfer diseases, utahamisha magonjwa kutoka kwetu na kupeleka watu kwa wanaotuchukia. Nikamwambia Mungu umesema hili ni neno lako, umelituma, lazima lifanye kazi katika hali ya kufanikiwa. Neno likishatoka kinywani mwako huwa halishindwi kazi yoyote iliyotumwa. Baba, hamisha ugonjwa wa macho kutoka kwa binti yangu, peleka kwa wanaotuchukia. Wewe ni Mungu chunguzaye mioyo. Mimi siwezi kumtaja fulani na fulani, lakini wewe ni Mungu chunguzaye mioyo. Unajua wanaomchukia binti yangu, unajua watu wanaochukia familia yangu. Wapelekee huo ugonjwa wa macho, hamisha. Halafu nikasimama katika imani, nikatangazia kaskazini, nikasema sikia kaskazini, sikia kusini, sikia mashariki, sikia magharibi, wote mnaomchukia binti yangu katika pembe nne za dunia, na wote mnaoichukia hii familia, kaeni mkao wa kuugua macho, Yaani huo ugonjwa unakuja, manake Bwana anauhamisha huku. Upokeeni. Hilo ndilo fungu lenu, maana mnatuchukia. Pembe nne za dunia pokeeni ugonjwa wa macho. Nikatulia kimya. Nikaendelea na shughuli zangu, muda kulala umefika, nikalala. Kesho kukacha, nimeenda kazini. Jioni muda kama ule ule wa jana, masaa 24 hivi yamepita. Nikakumbuka, hivi binti alisema anaumwa macho. Ngoja nimpigie. Nikampigia akapokea. Nikamwambia, "Hey Lucy, unaendeleaje?" Akasema, "Mama, mtihani ulikuwa rahisi huo." Ala. Yaani ndio salamu ya kwanza. Mama, mtihani ulikuwa rahisi. Nikamuuliza mtihani gani? Akasema, si nilikwambia mama, biology practical. Usiku uliponiambia ni nani, uliponiambia nikate simu, nilishikwa na usingizi mzito sana. Ilipofika saa 8 ya usiku nikasikia kama mtu amenipiga ubavuni. Na ukijua umepigwa ubavuni usingizini ni malaika wa Bwana. Mtu akanipiga ubavuni nikashtuka, nikaangalia saa nikakuta ni saa 8 usiku. Nikaanza kusoma, nikachukua daftari nikaanza kusoma. Yaani mpaka hapo ujue ndo ameshapona macho, ameenda wapi? Ugonjwa wa macho umeenda kwa wanaotuchukia. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe unapishana na magari ya mshahara kwa sababu unaenda mbele za Mungu na akili timamu za kibinadamu 100%. Nimekuambia jifunze kuondoa fuse kwenye akili za kibinadamu, weke za kiungu zifanye kazi. Unapokiendea kiti cha rehema au cha neema uweze kupata nini? Mahitaji yako. Nikamuuliza, sasa si ulisema unaumwa macho? Asema, he, unajua mama, mimi sikukumbuka chochote. Ni pale yule aliyenipiga ubavuni ameniamsha, nikaanza kusoma, sauti kaniambia soma kuhusu kitunguu. Nikaanza kusoma kuhusu kitunguu. Nafika kwenye mtihani, mtihani unahusu kitunguu. Mama, nimekula sahani moja na walimu leo. Nimefanya mtihani.